Putting my earphones and just
You're doing amazing, Hasbi.
E bana, unajua ukorofi wa Zari pamoja na Hamisa Mobetto ni ukorofi ambao ulidumu kwa muda mrefu sana. Kama unakumbuka vizuri, miaka 2017 pale 18 hadi 19, Hamisa pamoja na Zari walikuwa wanarushana sana maneno. Hilo ni jambo la kawaida kabisa, na na imani kabisa Watanzania wameshuhudia jinsi ambavyo Zari alikuwa anamtukana Hamisa, lakini pia Hamisa kipindi kile alivurugwa, na yeye pia alikuwa anamjibu Zari vibaya na mambo kama hayo.
putting my earphones and just listening to musical dua, watching a series, and these, look how cool these are.
Hili jambo limetokea muda mrefu sana, lakini kuanzia miaka 2019 pale 20 Hamisa
I mean,
You're doing amazing, Hasbi.
akatulia, lakini pia Zari akatulia kabisa, na kila mmoja akaendelea yeye pamoja na familia yake na mambo kama hayo. Sasa ukorofi na ugomvi ukabaki kati ya mashabiki wa Hamisa pamoja na mashabiki wa Zari the Boss Lady. Sasa bana, kuna kitu ambacho kimetokea siku ya jana, na watu wengi wanasema ugomvi unaweza ukaibuka muda na dakika yoyote kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Zari the Boss Lady.
putting my earphones and just listening to musical dua,
Kuna kipindi watu wengi walihisi kwamba Hamisa ni kama anamuiga ile lifestyle ya Zari the Boss Lady, namna ambavyo anaishi na watoto wake na vitu kama hivyo.
watching a series, and these, look how cool these are. I mean,
Watu wengi, asilimia kubwa ya watu wengi wakasema Hamisa ni kama unamwiga Zari.
You're doing amazing, Hasbi.
Unakumbuka vizuri kuna kipindi ambacho Zari alikuwa anapendelea sana kuwaposti watoto wake hapo kuna Tiffah na Nillan, lakini pia baada ya muda mfupi naye pia Hamisa akaanza kuiga vile vile, na anaposti, anacheza na Fantasy, lakini pia na huyu Dylan na vitu kama hivyo. Hivyo Watanzania wakasema Hamisa, acha kumwiga Zari, kwa nini usiishi maisha yako mwenyewe?
putting my earphones and just listening to musical dua,
Ni lazima umwige Zari na mambo kama hayo. Kuna vitu vingi sana ambavyo viliongelewa.
watching a series, and these, look how cool these are.
Sasa jana kuna hii hapa video, na hii hapa video ndiyo ambayo imeleta ugomvi na inaenda kuibua
I mean,
You're doing amazing, Hasbi.
ugomvi mkubwa sana kati ya Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Hii hapa video inamuonesha Hamisa akiwa anamrekodi hapa nani Aziz Ki ambaye ndo mume halisi kabisa wa Hamisa Mobetto. Na ukisikiliza vizuri namna ambavyo Hamisa anaongea hapa, anaongea na Aziz Ki, ukisikiliza ile lugha ambayo anatumia na namna ambavyo anaongea ile melody ya sauti, watu wengi wanasema mbona kama Hamisa anaiga kuongea kama vile ambavyo Zari anavyoongea.
putting my earphones and just listening to musical dua, watching a series, and these, look how cool these are.
Hilo ndio jambo ambalo mashabiki wa Zari wameshtukia kwamba sasa hivi Hamisa
I mean,
You're doing amazing, Hasbi.
ameacha kumkopi ile jinsi ambavyo Zari anaishi na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi ameenda mbali zaidi na ameanza kukopi vile ambavyo Zari anaongea, kwamba Hamisa anakopi lafuzi ya Zari, anakopi vile ambavyo Zari anaongea Kiingereza na vitu kama hizo. Na hebu isikilize vizuri hapo video na utaona jinsi ambavyo Hamisa ameongea hapo, na watu wengi wamempa onyo Hamisa kwamba Hamisa, kwa nini usiwe really na uongee tu kama wewe na sio kila kitu ambacho unakifanya umwige Zari.
putting my earphones and just listening to musical dua, or watching a series, and these, look how cool these are.
Unajua Zari mara nyingi sana kuna muda huwa anamrekodi Shakibu anacheza na vitu kama hivyo, na this time tunaona upande wa pili hapa Hamisa anamrekodi Aziz Ki, ni vile vile ambavyo Zari anafanya.
You're doing amazing, Hasbi.
Sasa mashabiki wanasema Hamisa, kwa nini usijichagulie maisha yako wewe kama wewe yatakayokupa furaha na sio lazima kukopi. Hilo jambo limetokea na kuna comments nyingi sana pale chini, nikasema hapana, jambo hili lazima nikusogezee hapa na uniambie unahisi kweli hapo Hamisa na kopi au huwa inatokea tu automatically pale ambapo unatumia lugha ya Kiingereza sauti zinaweza zikaendana na mambo kama hayo.
Putting my earphones and just listening to musical dua, watching a series, and these, look how cool these are.
Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi
I mean,
You're doing amazing, Hasbi.
na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa, nakuletea habari pamoja na story mbalimbali.
love putting my earphones and just listening to musical dua, or watching a series, and these, look how cool these are. I mean,
You're doing amazing, Hasbi.
love putting my earphones and just listening to musical dua, or watching a series, and these, look how cool these are. I mean.
You're doing amazing, Hasbi.
Putting my earphones and just listening to music or dua, or watching a series. And these, look how cool these are. I mean,
You're doing amazing, Hasbies.
love putting my earphones and just listening to music or dua, or watching a series. And these, look how cool these are. I mean,
You're doing amazing, Hasbies.
love putting my earphones and just listening to music or dua, or watching a series. And these, look how cool these are. I mean,
You're doing amazing, Hasbies.
love putting my earphones and just listening to music or dua, or watching a series. And these, look how cool these are. I mean,
You're doing amazing, Hasbies.
love putting my earphones and just listening to music or dua, or watching a series. And these, look how cool these are. I mean,
You're doing amazing, Hasbies.
love putting my earphones and just listening to music or dua,